Alimfanyia nini?
Ati msaliti wako.
Alimsaliti serikali yake.
Yeye ndiye alisaliti Raila bwana.
Umejua ubaya wa Kenya ni moja, ndiye ujue politics. Ukisaongea enda usome vitu watu comment watu wanatoa about you.
Ni ukweli.
Kuna wengine watakumwambia huyu kijana kuna future, na wengine wanakutusi, na utasema kuongea hapo huwezi jua kitu umesema ni nini. Jaribu uende uangalie kitu unaongea. Sometimes unaongea kitu mbaya hata huwezi tamani kusikia jirani yake akisema, akisikia akiweka kwa nini yake kwa ufa.
Kwa ufa.
Ndiye nasema tuangalie mbele na ufikirie kabla ongee. Ukiangalia hii mambo ya kubetray mtu ilianza hata kabla Kenya tupate independent. Enda usome about Mau Mau. Betray ya kwanza alikuwa former president Mzee Jomo Kenyatta. Alikuwa anatoa siri ya watu wa Mau Mau anapelekea colonies. Hiyo enda usome. Huwezi jua kama ukisoma historia ya Kenya. Ukitoka hapo tunakuja early 90s kama tuna multi party. Betrayal ya pili alikuwa Martin Shikuku. Watu wanataka multi party akina Oginga Odinga, watu wengi. Yeye akaenda akakula kwa estate au Moi, kweli ama si ukweli? Hiyo ni namba ngapi?
2.
Namba 2 ukisoma.
Number 3.
Namba 3 ni Kalonzo Musyoka 207.
Ehe.
Na Martha Karua usisahau.
Kalonzo Musyoka 207. Yeye bado Wakenya wanapigania nchi yao. Tunataka tujue kura iko wapi. Kibaki aliiba mpaka Kibaki karibu alikuwa anakubali. Kalonzo akasema yeye alishindwa, yeye akuwe vice president. Kweli ama si ukweli?
Kweli. Number 4.
Alafu tukikuja namba 4 bado ni wale wale tu. Naleta hapo wote, si kwa ubaya, napenda Jaluo yangu. Hakuna jina ya Jaluo umeshasikia hapo.
Iko.
We nyamaza tu. Martin Shikuku Western, Mzee Jomo Kenyatta Central, Kalonzo Eastern. Natafuta namba ngapi? Alafu hiyo yako utasema, nitakupea nafasi yako useme hiyo yako. Hiyo hiyo nitakupea.
Ningekwambia.
Sawa tu, nitakupea nafasi yangu Ahmed, alafu kuja useme hiyo Jaluo. Alafu ya nne, hiyo ni ya tatu, ya nne. Ya nne tunakuja bado tu kama umeshazaliwa. Ya nne, I'm not afraid to say Mr. Uhuru Kenyatta. Sababu gani?
You are wise.
Uhuru Kenyatta alikuwa na mamlaka.
Yeah.
Unaona? Yeye ndiye alikuwa president. How comes kwa nyumba yako, wewe ndiye the head kwa hiyo nyumba yako, alafu unasema ati firstborn mtoto yako anakubetray. Wewe ni mwanaume kweli?
Wewe ni mjinga.
Wewe ni mjinga. Uko na right ya kupea huyo mtoto sumu akufe. Uko na right ya kumua. Sababu gani? Utakosa kumuua na kesa wewe jirani uwekwe ndani, uuze shamba yako ndiye atolewe. Hasara ama si hasara?
Hasara.
Uhuru leo analia hasara. Ati kuna mtu alikuwa msaliti kwa serikali yake. No! Uhuru ndiye hakuwa strong kwa serikali yake. Angekuwa strong kama Moi, huyo jamaa angekuwa marehemu, tungejua mapema. Alikuwa na right ya kusema wewe nani fulani, wewe ni betrayer, wewe na kufukuza. Hakuna mtu alifukuza, ama kuna mtu alifukuza hata kwa serikali yake. Alafu leo hii anakuja anasema oh, tumekataa. Uhuru sababu gani nasema hivi? Uhuru ni bitenda mangapi? Nne. Uhuru alikuwa, kumbuka masaa watu wako Bomas, watu wanapigana na Uhuru alikuwa na mamlaka hata ya kupotea na Chebukati.
Si ndio?
Angepotea na Chebukati, kwani Kenya ndiye itakuwa ya kwanza kupotea na mtu wa IEBC.
Hai.
Wangapi wameshapoteza nao?
Ni wengi.
Hata huyu jirani hapo nani anaitwaje? Huyu Museveni. Wanafanya tu election hivi, unasikia ameshapotea, wametangaza. Uhuru angepotea na Chebukati, ule mama angetangaza.
Akatangaza.
Saa hii unga ingekuwa 60 bob.
Hai.
Songa songa.
Hey, hata saa hii kama unga ingekaa, Raila angekataa, tungeenda maandamano juu Raila mwenyewe alisema akiingia school ni free. Pesa tutapewa ngiri sita. Tungekuwa tunaambia baba siku fulani tuko na clip. Ulisema ni ngiri sita, ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Hey, tungekuwa saa hii tungemwambia Raila wewe ni mbaya, wewe ni betrayer. Uniongeze tu moja alafu niende bwana, naomba tu. Sasa hiyo ni Uhuru.
Hata kwa nyumba yako kaa strong. Hata kama mama ako na mpango wa kando anakulwa pale, akiwa anasema ule bwana yako kama anajua kweli nitafukuzwa. Unaona? Ndiye nasema hivi. Hiyo mambo unasema Raila ni betee. No, usitai Raila. Dennis ni kujibu. Raila mwenyewe. Raila ndiye nasemanga watu wamerisk maisha yao dunia mzima. Ni Raila na Yesu Kristo peke yake.
Na mama yangu, na mama yangu.
Wacha ni explain hiyo. Yesu Kristo alirisk maisha yake akienda msalaba, you one day one time uone Mungu mwenyewe face to face. Raila Amolo Odinga akakuja akarisk maisha yake akawekwa ndani for 8 years. One day one time uongee vile unaongea hapa. Raila Amolo Odinga akaenda kwa barabara karibu apigwe risasi. Mama yako na baba yako walikuwa kwa nyumba wanaangalia TV, Lewi ataingia na wapi? Lewi ataingia na wapi? Lewi ataingia na wapi? Je, one day one time ununue unga 110, unanunua mununui? Alafu bado unakuja unasema leo ni betri. Bwana, wewe bwana unacheza na Raila Amolo Odinga.
Ushindwe. Maliza.
Unaona mambo ya Raila Amolo Odinga kuenda tu hivi inafanya sasa dawa unanunua pesa ngapi?
Sawa.
Kama unataka mimi mtu na respect sana. Na naomba Mungu, one day one day mkirudi second time, mtu ya kazi anataka kuenda pale mbele, tunaomba Raila Amolo Odinga kuwe pale. Wakenya najua na ukabila na ubetene wanasema, unasema oh. Bado bwana ungenipea dakika 5.
Number 2.
Kwa majina naitwa Jose 001. Mimi ndio party leader ya CUP.
Inamaanisha
CUP ni Chakula Union Party. So our objective is food security in all the 47 counties yenye kuko hii nchi.
Aticha?
Chakula Union Party. So make sure umeregister as our member in the oncoming grassroots election. Nitawapea link. Nitawapea link. Sawa.
Endelea, you are wasting your time.
Register as a member. We are 6 million people. We want 15 million people. So the elephant in the room is not Ruto not paying the doctors. The elephant in the room is not the doctor's strike, but the elephant in the room is Raila Amolo Odinga. And since Raila Amolo Odinga is the elephant in the room, we should ensure that the room is big enough to accommodate Raila Amolo Odinga. And how can we achieve this? The only way we can achieve this is by congratulating Dr. William Samoei Ruto for the international trips. The second way we can make the room big for Raila Amolo Odinga is telling Uhuru Kenyatta, wachana na blame game. Come on board, tengeneze hii kitu to make sure the right honorable ame clinch this seat in the African Union Commission. No, sorry, in the African Union Chairmanship, I mean Secretariat. So